Ninapenda kukualika wewe unayetazama video hii saa hii popote pale ulipo. Hii ni maalum sana kwa ajili ya kesho tarehe 4 mwezi wa 10. Tuna event kubwa hapa church kwetu Seven Eyes of God, na tumeungana pamoja na Kingdom Ministers Network Tanzania, kwa maana mitume na manabii. Tumeandaa event hii kwa ajili ya kumsifu Bwana, kumwabudu Mungu pamoja na kufunguliwa. Ni hapo kesho, ili kuangusha kila ngome na anga ambazo zimekaa kwenye anga la Seven Eyes of God Global Church. Hivyo ni kuanzia saa 2 kamili kutoka saa 2 kamili mpaka saa 11 asubuhi. Tutakuwepo hapa na waimbaji mbalimbali ili kumsifu Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 5 ule mstari wa 12, maandiko yanasema kwamba tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja na makuhani 120 wakipiga panda. Kesho tutakuwa na makuhani kutoka Kingdom Ministers Network, tutakuwa na makuhani kutoka Kilimanjaro, kutoka Arusha pia. Tutakuwepo hapa tukimsifu Bwana. Anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikizisha sauti moja kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakaipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana. Mstari wa 14 pale pananibariki. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu. Nataka kesho hivi tumsifu Bwana, nyumba ya Bwana ijae utukufu. Makuhani hata aliyeandaliwa kuhubiri asihubiri. Nataka wewe usababishe uwepo wa Bwana, usababishe nguvu ya Bwana. Haleluya! Wewe unanitazama, mwambie na jirani yako, mwambie asichelewe, asingoje, asikose hii event. Ni maalum kwa ajili ya kumsifu Bwana. Mimi nimejiandaa na kitambaa changu na suti yangu kwa ajili ya kumsifu. Sitaki kuvaa nguo ambayo itanibana. Nataka nivae nguo ambayo itanipa kumsifu Bwana. Hebu sikia hii, na mimi pia kesho nitaweka wakfu moja ya nyimbo katika albamu yangu ya 3. Sikiliza mwanangu, sikia. Haya ni maombi ya Bwana Yesu msalaba alipofika pale Golgotha, paitwapo fuvu la kichwa, aliomba namna hii: Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Mwanadamu mwenye damu anaweza kukusahau. Mwanadamu mwenye damu anaweza kukusahau. Walifanya haya kwa mwana wa damu, walifanya haya kwa mwana wa damu. Iweje leo rudi nyuma kwa ajili yao? Iweje leo rudi nyuma kwa ajili yao? Kwa nini sasa ukate tamaa kwa maneno yao? Kwa nini sasa ukate tamaa kwa maneno yao? Wache waende, mtetezi wako yuko. Wache waseme, msemaji wako yuko. Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Ruhusu wakuseme vibaya, wanatengeneza ushuhuda wa maisha yako mpendwa. Wakati wa kuinuliwa Watakusema vyema na kumtukuza Mungu wako. Waliomsulubisha Yesu ndio walisema hakika huyu ni mwana wa Mungu we, Mungu we. Bwana nataka kukubariki, Bwana nataka kukubariki. Tulia, tulia uweponi mwake, tulia, tulia uweponi mwake. Bwana nataka kukubariki, Bwana nataka kukubariki. Tulia, tulia uweponi mwake, tulia, tulia uweponi mwake. Sikia, kuna raha ndani ya Yesu. Tulia, tulia uweponi mwake, tulia, tulia uweponi mwake, tulia, tulia uweponi mwake, tulia, tulia uweponi mwake. Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Wanaokuombea mabaya hawajui walitendalo. Wanaokudharau leo hawajui walitendalo. Wanaokuona wanini hawajui walitendalo. Wanakuona tasa hawajui walitendalo. Kesho yako inakuja, waombee. Baba wasamehe, Baba wasamehe,